Hii ni Vuma Online TV. Jina langu ni Daniel Nicholas. Mtanzania ambaye ni frateri wa shirika la wamisionari wa Afrika White Fathers, mzaliwa wa parokia ya Kabanga, jimbo la Kigoma, Melkiori Mahinini mwenye umri wa miaka 27 ametekwa nyara na watu wasiojulikana nchini Nigeria. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na askofu wa jimbo la Katoliki Kigomba, Joseph Mlola, mseminari alikamatwa Agosti 4 mwaka huu 2023 katika jimbo la Minna huko Nigeria, akiwa na mwenzake Padri Paul Sanogo, raia wa Burkina Faso. Askofu wa jimbo Katoliki la Kigomba, Joseph Mlola, anasema, na hapa namnukuu, walitekwa na kundi la watu wasiojulikana mapema usiku wa kuamkia leo Agosti 3, 2023 katika parokia Mtakatifu Luka, jimbo la Minna nchini Nigeria. Mseminari wetu huyu alikuwa katika mwaka wake wa uchungaji kabla ya kuanza masomo yake ya theolojia. Tumwombe Mungu asikilize sala zetu na awanusuru katika hatari zozote na kuwarudisha katika amani, mwanga na nuru kamili, alisema Askofu Mlola katika taarifa yake kwa waumini na taifa kwa ujumla. Mwisho wa kunukuu. Kufuatia taarifa hiyo ambayo pia imesambaa mitandaoni, balozi wa Tanzania nchini Nigeria, Daktari Benson Bana, amekiri kuwepo kwa tukio hilo, akisema wanachukua hatua mbalimbali kuhakikisha Mtanzania huyo pamoja na mwenzake wa Burkina Faso wanaachiwa huru. Balozi Bana amesema matukio ya watu kutekwa nchini Nigeria yamekuwa mambo ya kawaida. Amesema wanachukua tahadhari kubwa ili watekaji hao wasiwazuru mateka, bali wawaachie huru wakiwa wazima. Na hapa namnukuu, tulipopata taarifa hizi tulichukua hatua mbili. Kwanza, tulitoa taarifa kwa serikali huku nyumbani kwao Tanzania. Pili, tuliwapa taarifa wenzetu wa mambo ya Wizara ya Mambo ya Nje ya Nigeria kama taratibu za kidiplomasia zinavyotaka. Mwisho wa kunukuu. Balozi huyu amesema kabla ya tukio hilo kikundi cha watu wasiojulikana kilivamia parokia Mtakatifu Luka huku kikipiga risasi nyingi hewani pamoja na kufanikiwa kuwateka nyara watu wawili kati ya wanne waliokuwepo. Amesema taarifa alizozipata ni kuwa watekaji hao walitaka naira 100 milioni sawa na shilingi za Kitanzania milioni 325.1 ili kuachia huru wote wawili. Rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC, Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga ameeleza kusikitishwa na tukio hilo la kikatili, utekaji nyara binadamu, huku akisisitiza umuhimu wa kuheshimu haki za binadamu. Rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC alizungumza na hapa namnukuu, tunachochea jitihada za kidiplomasia za kuhakikisha watu waliotekwa wanaachiwa huru bila masharti. Tunasali kumwomba Mungu awaokoe ndugu zetu. Mwisho wa kunukuu. Baba mzazi wa mseminari huyo Dominic Mahinini ameiomba serikali kwa kushirikiana na kanisa Katoliki kumsaidia ili mtoto wake aweze kupatikana. Baba huyo mkazi wa mtaa wa Masanza, kata ya Kabanga, wilayani Kasulu, amesema taarifa hizo za kutekwa kwa mtoto wake alizipata Alhamisi ya Agosti 3 kutoka kwa paroko, ingawa hadi sasa hajui mtoto wake aliko. Mtazamaji wa Vuma Online TV, matukio ya utekaji yanapaswa kupuuzwa na kukemewa vikali, ikiwa ni pamoja na kuchukuliwa hatua za kisheria juu ya mtekaji anapopatikana, kwani matukio hayo yanahatarisha usalama na hofu kubwa kwa ndugu, jamaa na marafiki wa karibu na muhusika. Hii ni Vuma Online TV. Mimi ni Daniel Nicholas. Nikusihi usiache kulike, kushare, kusubscribe na kucomment ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Asante.